Tunamwona Yusufu wa Arimathaya alikuwa mfanyabiashara.
Ndio.
Biblia inasema mtu tajiri.
Amen.
Mtu tajiri alienda kuomba mwili wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu.
Tajiri. Amen.
Hakwenda mbinguni huyu.
Alienda.
Anasema mwanafunzi wa Yesu alienda kuomba mwili wa Yesu. Sabato inapokaribia akasema nipe Herode, nipe mwili wa Bwana wangu. Na Yesu anazikwa na watu wawili. Anazikwa na Yusufu wa Arimathaya mwanafunzi wa Yesu wa siri ambaye ni tajiri, mtu mfanyabiashara huyu.
Ndio. Amen.
Halafu anazikwa pamoja na Nikodemu aliyemwendea Yesu usiku, mwalimu wa sheria.
Na hapo inatuletea tafsiri kwamba Herode aliona huyu tajiri anaheshimika, ana mchango kwenye taifa.
Ana mchango kwenye taifa. Imani hii sio ya kawaida.
Sawa sawa.
Kama hata Yusufu wa Arimathaya ambayo vitabu vya kodi, rekodi ya vitabu vya kodi vinaonyesha ni mlipa kodi mkubwa.
Yes.
Ndio.
Halafu yeye ndio anakuja kuomba mwili wa Yesu, anasema mimi nilikuwa mwanafunzi wake. Ilikuwa haina namna, Herode ikabidi kwa heshima aurilizi mwili wa Yesu. Na jamaa akaondoka na mwili wa Yesu. Na huyu ambaye anaitwa Nikodemu wakaungana. Biblia inaeleza mafuta ya gharama.
Amen.
Mafuta ya gharama ndio aliyopakwa Yesu kwenye mwili wake wakati anazikwa.
Ya gharama.
Hakuna mtu aliwahi kupakwa mafuta ya gharama kwa maziko kama Yesu.
Hallelujah.
Ndio.
Na kaburi tu analozikwa Yesu ni la gharama kwa kipindi hicho kuliko la mtu yote.
Ndio. Amen.
Kwa sababu lile kaburi lilikuwa ni la Yusufu wa Arimathaya, alijiandalia yeye. Yaani yeye alikuwa na mji wake, ameandaa karibu kaburi, amelichonga kwenye mwamba.
Hey.
Amelichonga Kwamba hili ndio kaburi langu mimi Yusufu wa Arimathaya siku nitakapolala.
kwenye mwamba. Ndio.
Lakini kwa sababu sabato ilikuwa imekaribia, akaamua Yusufu wa Arimathaya kulitoa kaburi lake.
Amen.
Ili mwanaume huyu anaitwa Yesu aingie, akalazwa kwenye kaburi la gharama. Yaani Yesu aliingia kwenye kaburi ambalo hakulilipia.
Ndio.
Sio jambo la mchezo. Kwa hiyo utajiri sio dhambi, unatakiwa. Utajiri Na Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote.
Unatakiwa. Amen.
Yaani ni jawabu yote.
la mambo yote.
Sasa kitu gani ni jawabu? Cheo ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote.
Ni jawabu la mambo yote.
Amina.